Wakati Wakristo kote duniani wakisherehekea sikukuu ya Pasaka, sikukuu ya kukumbuka kufufuka kwa Yesu Kristo, maelfu wamejitokeza kwa wingi wakiwa na familia zao katika fukwe za Coco Beach ikiwa ni sehemu ya kufurahia na watu mbalimbali. Global TV imezungumza na baadhi ya wananchi waliofika katika fukwe hiyo na kuelezea furaha yao kama ambavyo wanaeleza.
Jana mimi naitwa Edi Yafani ya nakaa Mbezi. Kiukweli nimekuja kuenjoy huku, naona hali ni nzuri, hali imetulia, mambo yako safi. Kikweli mambo sio mabaya, tumeenjoy, maana upepo uko vizuri nini, kwa mambo fresh, tunamshukuru Mungu. Siku ya leo ni nzuri sana na naoga naonea huruma wale ambao hawajafika huku, sababu naona yani wamepoteza vitu vingi, sababu naona hali ni nzuri leo, tumeenjoy, tumefly. Kwa hivyo tu, kwa tunamshukuru Mungu kwa kutupa uzima nini, tumefika siku ya leo hivyo yani. Kikubwa ningeomba labda serikali labda tuongeze hata usalama, sababu muda mwingine sio kwamba watu wanaokuja huko sio kwamba wote ni wazuri, kuna wengine wote ni wahuni nini, umeona. Kwa hiyo unaweza kukaa, ukizubaa unaweza kushangaa unaibiwa. Kwa hiyo ni hali ambayo hairidhishi kwa watu ambao hawana tabia za wizi. Kwa hiyo ningeshauri kama inawezekana usalama uongezwe kidogo. Yeah.
Kwa majina naitwa Anna Mrema, natokea Kinondoni. Nimekuja na familia yangu, mama yangu, dada yangu na watoto wetu. Tumekuja kusherehekea kufufuka kwa Yesu Kristo. Hali ya Coco Beach iko nzuri, iko shwari, watu wako na amani, wanasherehekea vizuri sikukuu ya Pasaka na tunaona watu wametulia, yani amani ipo. Ndio. Kwa ajili ya serikali naona waiboreshe zaidi kwa sababu hizi ni fukwe za nchi yetu, na ningeona vyema kama wangeweza kama kuwapa wawekezaji au wao wenyewe wakaiboresha, kuweka labda nyasi nzuri, alafu wakaweka na system nzuri ya chakula, kwa sababu kama sasa mama ntilie, kila mama ntilie ana bei yake. Kwanza kuna madalali, yaani ukifika tu unakutana na dalali mishkaki 25 anakuambia 20,000 sijui. Sasa ifike sehemu labda kama tufanye kama fukwe zingine kama wenzetu visiwa vya Zanzibar, Forodhani, huko kuzuri, hamna madalali, unaenda mwenyewe kwa amani, unakula bila kuitwaitwa hivyo. Napenda kuwatuma salamu kwa watu wote, Wakristo wote na Waislamu, kwa sababu wote tuko kwenye kipindi cha mwezi mtukufu, na nafikiri kwa sababu tunasherehekea sikukuu ya Pasaka, na wapa salamu za kusherehekea sikukuu ya Pasaka, wawe na siku njema na Pasaka njema.
Kwa jina naitwa Peter John Mniko, ni mtu wa mzaliwa Mabibo, ni mkazi wa Mara, ila ni mkazi wa Mabibo jeshini. Yaani nimekulia Mabibo jeshini. Bwana, kwa siku ya leo nimekuja hapa Coco Beach. Niko Coco Beach hapa, niko na watoto wangu. Ila kwa siku ya leo nimeenjoy sana kwa sababu katika miaka yote kwa leo hamna watu wengi sana, na naona wanangu wanaogelea vizuri, wanapata burudani. Nipo hapa nimekaa. Kwa hiyo ni siku moja ya furaha kwangu mimi, yani kama ni Pasaka, Pasaka ya mtoko, kwa sababu nimetoka na mimi mwenyewe nimefurahia and then nimeenjoy. Unaelewa? Wanangu wanaogelea kule, niko hapa nawasubiria baba yao, nimeenjoy. Kwa hiyo na enjoy na Pasaka leo na enjoy kweli. Kadi ya miaka mingine, lakini leo na enjoy sana. Niko vizuri na furahia sana.
Shaomi, nimetokea Tabata, nimekuja na shoga yangu Mary. Tumekuja kuangalia hali ya hewa tu inaendaje. Tumefurahi.
Sasa umepaki magari yote haya ili iweje? Huoni unakosa pesa nyingi sana?
Bana we, bima zimeisha, ndio nakusanya pesa, zikitimia nizikatie.
Mtani vipi tena eh? Si ulipie kwa awamu kwenye WhatsApp kupitia Bima Pap, upate bima kisha uendelee na biashara zako, upate pesa, hatimaye umalizie kulipia salio la bima zako zote.
Kiru.
Mazingambo yote hayo kwenye WhatsApp hii.
Kweli mtani, hii IST yangu hii nilikatia bima kwa malipo ya awamu na salio lake limeisha jana tu. Ni rahisi sana. Piga nyota 150 nyota 51 reli au kwa WhatsApp tuma neno bima pap kwenda 0764 166066. Usipaki gari kisa pesa ya bima.
Aisee, tumekalia uchumi. Elibaliki, chukua pesa ukalipa advance magari yaanze kazi bwana.
Bima Pub, urahisi wa maisha.